Mimi kazi yangu ni kuchambua au kukuletea taarifa ya kinachoendelea sasa hivi kati ya Palestina pamoja na Israeli. Tumekuwa tukiongea hapa kuwa kwenye hivi vita anayeenda kupoteza ni Palestina. Lakini tatizo ni moja kuwa watu huwa wanachanganya imani na uhalisia. Imani na uhalisia. Ndiyo, tunajua taifa la Israeli ni taifa ambalo miaka yote limekuwa ni taifa la kinyang'au. Hilo tunalijua kabisa. Na ndugu zangu wa upande wa Ukristo watanisamehe kwa sababu by the way kuna watu wanasema I stand with Israel. Lakini tunaelewa kabisa Wayahudi wenyewe hata juzi juzi hapa wamepiga marufuku Injili ya Yesu Kristo kuhubiriwa ndani ya taifa la Israeli. Lakini ni taifa ambalo mara nyingi sana limekuwa likifanya mauaji upande ule mwingine, upande wa Palestina. Na kwa bahati mbaya sana, kwa sababu wao ndo wanamiliki vyombo vya habari, vyombo vikubwa vya habari. Kwa hiyo taarifa nyingi zinazotoka zinakuwa ni taarifa za kuwafeva wao na kuwaonyesha kuwa Wapalestina ni watu wabaya. Hayo yote tunayajua. We know each and everything. Tunayajua hayo yote. Lakini tunapoangalia sasa, tunapoongelea kuhusiana tofauti kati ya imani na uhalisia ni upande wa pili. Tulipokuwa tunaongea hapa kuhusiana kuwa anaenda kupotea sasa hivi ni Hamas, kwa sababu mwenzake Uisraeli amejipanga, watu wakawa wanaleta masuala ya imani kuwa hamna shida, Mungu atawasaidia. Hatujakataa Mungu atawasaidia, na sisi tunawaombea Mungu awasaidie, lakini hali ni mbaya sana sana upande wa Palestina. Hali ni mbaya. Sisi kazi yetu hapa ni kuchambua tu, na tunapochambua huwa hatuegemei upande mmoja, kwa sababu kuna watu wengine ambao wao ni kuwa wanaegemea upande wa imani zaidi. Ndio maana nikasema hili ni swala sio la imani tu, lakini tuende kwenye uhalisia. Tuangalie uhalisia. Yaani achana kwanza na masuala ya imani, tuangalie uhalisia. Uhalisia uko namna gani? Ndicho tunachokiongelea hapa kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika, lakini IBM channel, MBM channel, Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Hatuegemei upande mmoja kwa tumeegemea upande mmoja kuwa sisi tutakaa upande wa Israeli au tutakaa upande wa Palestina. Tunachokiongelea, tunaongelea hali halisi namna ilivyo. Na tunaelewa yote kuwa hata hawa Wayahudi, kwa sababu wao wanamiliki vyombo vya habari, vyombo vikubwa vya habari, mashirika makubwa ya habari, wao ndo wanayamiliki. Kwa hiyo unaona habari nyingi zinakuwa zimetiwa chumvi kuhusiana na Wapalestina, na Wapalestina hawana pa kuongelea. Hiyo yote tunaijua kabisa. Wapalestina wao pa kuongelea hawana, lakini Wayahudi pa kuongelea wanapo. Kwa sababu nataka ujue kitu kimoja kuwa propaganda pia ni silaha mojawapo katika uwanja wa vita. Tena ndio silaha kubwa kuliko hata kushikiana mitutu ya bunduki hivi. Kwa hiyo dunia yote imeoshwa akili kuhusiana na kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, ionekane kama Wapalestina ni wakorofi ambao wanaenda na hata hii juzi hawa watu wa Hamas walipoenda pale kuivamia, kuna vitu vimeongezwa chumvi, zimeletwa picha mpaka za miaka ya nyuma, yaani matukio mengine sio ya juzi hapa, hiyo iliyokuwa tarehe ngapi? Tarehe 7, tarehe 8 hapa, sio ya juzi hapa. Kuna picha zingine zinazoonyeshwa kwenye vyombo vikubwa vya habari kuhusiana na hawa Hamas, ni picha za nyuma, hata sio za juzi hapa. Hiyo yote ni nini? Ni propaganda. Wana propagate ili waweze kufikisha idea yao, kuonewa huruma kuwa Israeli wamevamiwa. Hayo yote tunayajua. Lakini hiki kitendo walichokifanya juzi hawa Hamas, hiki kitendo kinawagharimu. Na ukumbuke kuwa Hamas sio bora kama Israeli. Nikiongea hivi kuna mwingine ataanza kukataa, lakini huo ndio ukweli. Mimi niko hapa kuchambua, wewe ukikataa utajua wewe mwenyewe. Lakini tuko hapa sisi kukuchambulia, kukuletea habari. Ukumbuke kuwa Hamas sio bora kama hizi. Hapa tunaongelea uhalisia, sio mambo ya imani. Imani weka pembeni kwanza.
Imani tutakuja baadaye tuanze kuiangalia imani iko namna gani, kwa sababu niliongelea hapa clip moja kuwa vita ili uweze kushinda lazima uwe na jeshi bora, lazima uwe na teknolojia bora, lazima uwe na silaha bora, lazima uwe na vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari kazi yake ni kueneza propaganda. Lazima uwe na vyombo vya habari, mass media, lakini pia lazima uwe na washirika. Mtu mmoja akaniuliza kuwa hapa pale comment akasema, kwani teknolojia na Mungu nani mkubwa? Si Mungu ndio mkubwa? Sawa, hilo ni swala la kiimani, lakini hapa mimi naongelea uhalisia wa mambo unavyoendelea hapo Mashariki ya Kati. Kwa tumeona sasa, unaona kuwa hawa wanatumia propaganda pia, hizi propaganda kuuaminisha ulimwengu kuhusiana na Wapalestina kuwa ni watu wabaya. Na hiyo propaganda imeenea duniani, na tunajua hata wakati taifa la Israeli linaanzishwa, kukaanzishwa watu wakawa wanasapotiwa huko Afrika, hususan Afrika, kwa sababu Afrika ndio kila kitu huwa kinakujaga huko. Watu wakaanza kusapotiwa mpaka makanisani kuhusiana na kuiombea Israeli kama taifa teule la Mungu. Na maswali yangu mimi nikawa na wa-challenge wa Kristo wenzangu kuwa, je, tuna uhakika gani kuwa hawa Waisraeli tunaowaombea ndio wale Waisraeli Wayahudi wa zamani? Tuna uhakika gani? Wengine wakasema, oh, unajua wewe unakataa tu. Nikasema no, sijakataa. Na mimi sikatai kwa sababu Zaburi 120 na 122 mstari wa 6 na wa 7 inasema utakieni Yerusalemu amani. Sasa nikawa nauliza, je, Yerusalemu hii tunayoitakia amani ndio Yerusalemu ile ya kina Mzee Daudi? Ili tuweze kujua kwa sasa kweli tunatakiwa kuitakia amani nini Yerusalemu. Lakini hiyo yote ilikuwa wakaeneza hivyo kuwa watu waombe kwa ajili ya Israeli na hivi na hivi na mambo mengi kupitia vyombo vya habari, watu wengi wakawa wanasema. Ndio maana usishangae kuona mtu mweusi Mwafrika mwenzako mwenye ngozi nyeusi kama mimi anasema I stand with Israel, anasema I stand with Palestine. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kile ambacho tumekuwa tukikaririshwa, kwa sababu hili ni swala limekuja, ni swala la kiimani. Ndio maana nasema sasa tuondokane kwanza na imani kwanza. Hebu tuiweke imani pembeni, tuangalie hali halisi, uhalisia. Umeona? Kwa sababu kuna dhana na kuna usemi mmoja wa kizungu nasema concept is more important than facts. Umeona? Kwa maana kuwa dhana ni kitu muhimu sana kuliko hizi tutasemaje Kiswahili, facts. Yani ni kweli ndogo ndogo tunaweza kusema. Ukweli ndogo ndogo au tofauti kati ya ukweli na uhalisia. Nafikiri hapo utakuwa unanipata vizuri. Labda nikupe mfano. Mimi nikikutwa kwenye zizi la ng'ombe, ukweli ni kuwa nimekutwa kwenye zizi la ng'ombe. Lakini uhalisia ni kuwa hali halisi mmenikuta mimi kwenye zizi la ng'ombe. Lakini ukweli mimi sio ng'ombe. Ndicho hicho nachomaanisha hapa, najaribu kumaanisha. Kwa wanatumia propaganda. Ndio maana unaweza kukuta mataifa makubwa kama Uingereza wanatangaza matangazo yao. Mfano hawa BBC, unaona lile ni shirika kubwa la habari liko duniani. Na lile shirika kubwa la habari duniani huku Afrika tu peke yake wana bajeti kwa mwaka ya euro milioni 600. Unakaa unajiuliza euro milioni 600 kutangazia umma wa Afrika ni kuwa wanawapenda sana wa Afrika? No, kuna taarifa ambazo wanataka nyinyi muweze kuzipata na wamezichuja zile taarifa. Ndicho kinachoendelea huko Mashariki ya Kati. Kwa unaona kuna taarifa ambazo sisi huku hatuzipati, lakini taarifa tunazozipata zimechujwa kuonyesha kuwa Israeli anaonewa. Na Israeli sasa huku tukishani ni wote tutakuwa na huruma. Ah, jamani, kumbe ndio hivyo. Ah, basi bora apigwe tu. Wangapi mnakumbuka wakati Saddam Hussein ananyongwa mwaka 2003? Ni watu wangapi tulisema afadhali lile linyang'au limekufa? Mnakumbuka? Mnakumbuka vizuri. Lakini sasa swali, turudi kwenye swali. Je, ukweli Saddam Hussein alikuwa ni nyang'au kama walivyokuwa wanasema? Je, ukweli Saddam Hussein alikuwa na silaha za maangamizi kama walivyokuwa wanasema? Lakini ni kwa nini wa Afrika tulisema bora amenyongwa? Kwa sababu tulitangaziwa hizo habari, na hiyo ilikuwa ni propaganda ambayo ilitengenezwa na Marekani wakati ule wa utawala wa George Bush na mwenzake huyu wa Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair.
Hawa mashetani walipotengeneza hiyo kitu wakaenda kumnyonga mzalendo wa kweli ndani ya taifa la Iraq. Wametumia nini? Wametumia propaganda. Kwa hiyo sasa hata kwenye hiki kinachoendelea hii Mashariki ya Kati hapa ni propaganda inatumika, na mwisho wa siku Umoja wa Mataifa ulilitambua au ulikitambua chama cha Hamas kama kundi la manyang'au, na yeyote atakayesaidia wale manyang'au manake naye anaingizwa huko. Sasa hivi tunavyoongea kwenye ukingo wa Gaza, umeme umekatwa, maji yamekatwa na chakula hamna. Na Israeli wamewaambia raia wanaoishi Gaza ambao ni 1,100,000 waondoke kwa sababu mvua ya kiyama inaenda kutua pale. Wamesema wanaanza operation ya ardhini mtaa kwa mtaa, inaitwa nyumba kwa nyumba, kuwasaka hawa Hamas. Na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema kuwa kila mwanachama wa Hamas atakuwa ni maiti. Hiyo ndio kauli walioambiwa hiyo. Kwa wamewaambia watu waondoke kwa sababu kule hakuna maji, hakuna umeme, hakuna chakula. Lakini bado kuna wabishi wamegoma kuondoka hapo Gaza. Wamesema kama ni kutuua mtatulia hapa hapa, sisi hatuondoki hapa Gaza. Na wao Israeli wamewaambia basi kaeni, kaeni muone hiyo shughuli. Ndio maana tukasema wahurumieni Hamas, wameanzisha kitu ambacho ni kitu, yani gharama yake ni kubwa mno, gharama ni kubwa sana. Haya, tumemsikia huyu mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la Israeli IDF alichokiongea. Amesema Israeli hatupangiwi ni namna gani ya kupigana vita, na tunataka tupigane vita tuuonyeshe ulimwengu kuwa mtu yeyote asiwahi kujaribu kucheza na Israeli. Ndio maana nakwambieni hawa Hamas awamu hii wamekanyaga pabaya. Hamas wahurumieni, wamekanyaga pabaya, gharama ni kubwa, ni kubwa mno. Na kitu kimoja, mtu mmoja anaweza akasema, oh, kwa nini unaongea hivyo? Kwa sababu tatizo linakuja kuwa ni Waarabu ndio wamewasaliti Waarabu wenzao. Ninakumbuka Colonel Muammar Gaddafi akiwa hai, wakati wa uhai wake alisema hivi, mataifa ya Kiarabu tunatakiwa tuungane, tuwe na lugha moja, tuongee kitu kimoja, kuwasaidia Waarabu wenzetu Palestina dhidi ya uonevu wa Israeli. Lakini Waarabu hawa wamesaliti. Leo hii ukiangalia Katari kuna kambi ya nani? Ya Marekani. Katari ni mshirika wa Marekani. Ukiangalia Saudi Arabia ni mshirika wa Marekani, na kambi za kijeshi za Marekani ziko pale. Nenda Jordan hivyo hivyo. Nenda sijui huko hizi nchi za Kiarabu, Umoja wa Kiarabu. Nenda Dubai ndio usiseme. Abu Dhabi usiseme. Sijui nenda Sharjah usiseme. Yaani huo Umoja wa Kiarabu ni hawa wameungana na Marekani, hawawezi kumsaidia mwenzao. Lakini pia kingine wanachokiogopa, kwa sababu hawa Hamas ni laana. Nikisema ni laana, yani kwa mujibu wa UN, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, Hamas hawa wameharamishwa, ni kundi haramu hili sasa hivi. Yani ni tofauti na Fatah. Maana Fatah na chenyewe ni kikundi cha kupigania, kwa sababu hawa Hamas, labda uweze kuelewa kitu kimoja, kuwa wao ni kundi ambalo linataka Palestina iweze kusimika dola ya Kiislamu pale Palestina. Nani atakuruhusu ufanye hivyo? Hawa Hamas hawa. Kwa hiyo Hamas wana miaka mingi, ni miaka mingi zaidi ya 20. Kwa hiyo walipoona hilo limeshindikana, wao wakaanza kufanya sasa kama mauaji hawa Hamas. Kwa hata hiki walichokifanya juzi au hiki walichokianzisha kukimaliza, sijui watakimalizaje. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana sana sana. Na wao Hamas ndio wanaoumia. Naomba uelewe hilo ndugu yangu. Naomba sana uweze kulielewa. Hamas ndio wanaoumia. Palestina ndio wanaumia. Kwa hiyo huko Gaza huko hospitalini watoto wanakufa, umeme hakuna. Alafu wamama wajawazito wanapata shida kwa sababu wamezuia. Ili uweze kupeleka huduma Gaza ni lazima upitie Israeli. Kwa hiyo wamefunga, yani maji hakuna, umeme hakuna, chakula hakuna. Ndio maana wamewaambia sasa hawa walioko Gaza waweze kuondoka Gaza. Na watu kule ni wabishi, wamesema huko hatuondoki. Kama ni kutuua njooni mtulie huku. Sasa tunaposema Israeli ni bora kuliko hawa Hamas, kwa sababu ukumbuke Israeli kijeshi duniani ni namba inashika namba 20. Lakini kiuchumi duniani inashika namba 18. Israeli, mataifa matajiri duniani, inashika namba 18.
Sasa there is no way na hawa wakashinda, kwa sababu pia ukiangalia wamiliki wakubwa wa vyombo vya habari ni hawa hawa Wayahudi. Wamiliki wakubwa wa viwanda vya silaha duniani ni hawa Wayahudi. Ukiangalia wamiliki wakubwa wa mabenki duniani ni hawa Wayahudi. Kwa maana yake wamiliki wa pesa ni hawa hawa Wayahudi. Na ukumbuke kuna familia ambazo familia tajiri, achana na hawa kina Bill Gates, sio kina Jeff Bezos, sijui wakina Elon Musk. Hawa sio matajiri. Hawa ni waimba ngojera tu. Lakini kuna wale matajiri ambao wameikopesha dunia, hawa ni Wayahudi. Na hawa Wayahudi ndo unaona kuna zile familia za kina Buffett, kuna familia zile za kina Rothschild family. Unakumbuka hawa ndio waliofadhili au ndio walioanzisha vita vya pili vya dunia. Hawa Rothschild family. Alafu wao nyinyi mkipigana, wao wanauza silaha, hawana shida. Kwa ndio maana tunasema hawa sasa, hawa Hamas hawana sapoti. Mataifa ya Kiarabu yamewasaliti. Kwa hiyo hiyo ndio habari inayoendelea hapo Mashariki ya Kati. Jambo la msingi ni kuwaombea. Na tunachowaombea waingie mezani kwenye mazungumzo, waache kumalizana. Kwa sababu wakimalizana, maana hivi tunavyoongea hivi, mpaka sasa huku Israeli wamekufa watu 1300 kwenda na 400. Alafu upande ule wa Palestina wamekufa watu 1700. Haya, upande wa Israeli wamekufa askari wasiopungua 347 kwenda 400, wakati upande ule Hamas wao wamekufa kama 700 hivi. Kwa ndio maana nasema hivi ni vita. Sio tu vita, lakini pia ni mauaji haya ambayo wanatakiwa wakae mezani wayazungumze. Ndiyo namna ya kumaliza mgogoro. Kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuchambua, hatuegemei upande wowote, hatuko Israeli, hatuko Palestina, lakini tunaangalia mambo the way yanavyoenda. Kwa mtu mwingine anakuja, saa unaongea nini? Mnaimba ngojera, mnaimba mapambio. Sawa, ngoja tuendelee kuimba alafu mtaona. Na sisi waga tunaongeaga mwanzo, vikija kutokea kweli mlisema, kwa sababu tunajua dunia inavyoenda. Nature ya hii dunia tunaielewa vizuri kabisa. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Ukuu wa Mwaafrika. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na kushukuru. Asante.